Controversy kubwa sana kwa hii Kenya. Shetani hii Kenya amekuwa na kiburi mingi. There is a big controversy in our nation about giving in our churches and about building sanctuaries in the Republic of Kenya. That controversy about giving, about building churches, and about the place of God in Kenya. I want to say this as the President of Kenya and by God's grace, the leader of this nation. The Bible tells us in Daniel 11:32 that those who know their God will be strong and they will do great exploits. I want to say that in this nation called Kenya, Kenya will know, we will know as Kenyans our God. That in this nation, God will be known, and this nation is going to do great exploits. For the avoidance of doubt, because the pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya, I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya. And let me say this again. Following the words of Jesus Christ, when he told Peter in Matthew 16:18 that you, Peter, I am going to build on this rock, I am going to build my church, and the gates of hell shall not prevail. I want to say, in this nation called Kenya, as the leader of this nation, by God's grace, that upon this nation, this rock of Kenya, we are going to build God's church, and the gates of hell shall not prevail against Kenya. And those who are against the word of God in Kenya, those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed because they will not overcome us. Hii nchi yetu ya Kenya, na ninasema hivyo because that is what it is and that is my conviction, kwamba katika nchi hii yetu ya Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, neno la Mungu linatufundisha katika Danieli 11:32 ya kwamba wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya makuu. Hivyo ndivyo itakavyofanyika katika taifa hii ya Kenya, kwamba taifa hili la Kenya tutamjua Mungu, Mungu atajulikana Kenya hii, na tutakuwa jasiri kama taifa na tutafanya makuu kama taifa letu la Kenya. Na nirudie niseme vile Yesu alivyosema Mathayo 16, 18, akamwambia Peter, kwa mwamba huu nitajenga kanisa langu, na milango za kuzimu hazitauzidi taifa letu. That is what is going to happen in this nation. Hii nchi yetu ya Kenya, neno la Mungu litajulikana. And I want to say that to ashame the devil and the people who are telling us things about our nation, that we cannot associate with the church, that we cannot stand with the church, that we cannot build sanctuaries.
Ili waendeshe mambo yao ambayo yanaturudisha nyuma kama taifa. Katika taifa letu la Kenya leo, vijana wengi wako taabani kwa mambo ya madawa ya kulevya, ulevi, mambo mabaya. And there are people who are telling us we should not be concerned about the moral standing of our nation. We should, we will, we must. That's what it is. Tunaelewana jameni? So mimi nasimama hapo firmly without fear of any equivocation or any doubt in my mind that Kenya is going to march forward and we are going to know God in this nation and Kenya is going to go forward. So asanteni sana. Niliona niseme hivyo kwa sababu ndivyo mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya. Na huyu ndugu yangu Kororia aliwaambia, mimi nilikuwa kanisa la Jesus Winner last week, na wale ndugu wa Jesus Winner ni watu wazuri sana, watu waungwana ajabu, na watu wamebarikiwa kama vile makanisa mengine mengi. Na nimefurahi sana ya kwamba yeye pia, yeye ni mshiriki wa kanisa ile la Jesus Winner. Na nashukuru sana Kororia, umefika pia kunisupport katika kanisa hii ya nyumbani. Mimi kuzaliwa ni mwana AIC, lakini sasa mimi nimebatizwa nikawa mshirika wa makanisa yote katika hii Kenya. Nimeenda makanisa ya Katoliki, nimeenda ya ACK, nimeenda AIPCA, nimeenda ya Presbyterian na ile ingine yote. Na Mungu amenijalia ya kwamba we are one community, we are one people, we believe in the same God and we continue to pray for our nation. Nataka niwaombe ndugu zangu, watu wa kaunti hii ya Uasin Gishu, mzidi na kutuombea sote tulio na bahati na nafasi na baraka ya kuwa viongozi katika taifa hii, ili tuweze